Mtazamaji, siku ya leo tunaangazia hili swala la uvumbuzi na niko naye Bwana Samuel Njagi hapa studioni, ameweza kuvumbua hichi kifaa ambacho ni tingatinga la kuchimba. Mtazamaji, kama alivyosema, wengi wamekiona hiki kikitumika hapa Nairobi katika ubomozi wa majumba ambayo yapo maeneo yasiyofaa, lakini huyu bwana naamini kwamba kwa uwezo anaweza akaunda hichi kifaa na kikaweza kufanya kazi kama kinavyohitajika. Bwana Samuel, pengine umeweza kuhusisha idara husika ambazo pengine mnaweza zungumza na mkaona kwamba iwapo wataweza kufadhili ama kusaidia kwa njia yoyote kuona kwamba kifaa kama hiki unaweza kukiunda pengine.
For now sijaweza na okay, ni ile kuna advert ilitokea in the WhatsApp groups, inaita watu wajiandikishe kama ungetaka kuhifadhi, kufundiwa, being funded if in case you have a project like this one.
Naam. Aha.
But lakini sijaweza kwa sababu walisema lazima ukuwe katika in a certain institution. Walisema lazima ukuwe registered in a certain institution, but for me, mimi ni mwalimu, niko huku nje na sina kazi mwanzo, siko in a certain, sijakuwa affiliated in any institution, so sijaweza kumanage.
Naam.
Although kuna watu nilionyesha. In fact, the first time niliunda was the beginning of October. Nakumbuka tulikuwa na MP wa kwao wa hapa Thika anaitwa Jango Patrick Wanaina.
Naam.
Namshukuru sana kama ananiwatch kwa sababu at least ali appreciate kazi nimefanya, although alisimamia tu hapo, hajaongea mambo mengi.
Naam.
Again, tulikuwa na Gavana Waititu. Gavana Waititu ni kama ni hakufurahishwa ama hakuelewa ni nini ama sikuelewa kwa sababu hata haku appreciate ile kazi nimefanya. So but ingine hakuna shida, but what I'm saying is that mi nimeamini hii sio sitasimamia hapa, hata kama government haitanifund.
Naam.
I'm sure kuna watu watakuwa interested, watu wa jua kali wenye wako interested, na mimi nitafanya hii kazi.
Naam.
Najua by the end of next year ikiisha pale nitatengeneza a working excavator, hata kama itakuwa ina medium scale ama small scale, hii nitaunda nayo.
Majaliwa. Aha. Naam. Naam. Na tukizungumzia hili swala la uvumbuzi, manake kuna wengi tu wa Kenya ambao wanaelekea katika njia yako, wanavumbua vitu tofauti. Je, unahisi kwamba serikali inawapa mkono wa kutosha ama inawasaidia vya kutosha kuna kwamba ndoto kama hizi ama kuweza kuunda kifaa kama hiki, nyinyi ambao mnaunda hivi vitu ama mnavumbua, mnasaidika zaidi?
Now the government ile pale inaweza government sijui wanasaidia watu namna gani, kwa sababu sometimes hizi project unakutanga kama Science Congress, Science Fair, unakuta wanafunzi wana come up with very nice projects pale shuleni, wengine si wote, lakini wakienda kwa hizo Science Congress unakuta kuna certain rich person mwenye anakuja anachungulia, anaona, "Oh, huyu ameunda hii, wacha ni anaenda ananyakua, anaenda fanya kitu inaitangwa patent."
Naam. Pale shuleni, katika shule za upili. Aha. Naam.
Sasa inakuwa ni yake kitu. Baada ya miaka kadhaa ama masiku kadhaa unakuta sijui jamaa fulani ameunda na aliiba somewhere kwa Science Congress.
Kumbe ni mwanafunzi.
Kumbe ni mwanafunzi alicome up nayo.
Aha.
Government on the other side, mi kile naweza waambia tu wabadilishe ni ya education system. So far sitaki kudwell so much on the government coming ati kunisaidia in terms of fedha sana. Najua wako na pesa.
Naam.
But sana sana i create a nice platform. Education system ikuwe nzuri, tuache kusoma mambo ya abu kudu pekee in primary levels na kusoma mambo ya kizungu sana.
Naam.
You struggle with something that is not even useful. Tunaacha zile vitu rahisi zinatusaidia. For example, hii ni physics, ninatarudia tena, hii ni physics ya form 1 ama form 2. But sasa ati lazima mtu akuwe na PhD ndio aunde caterpillar. What's that? Na even the guys who have the PhD don't even, they are hata hawavumbui, they are not making these things.
Aha.
Mpaka unashindwa, our education system is not addressing our needs. And that is government sana sana iangalie, ibadilishe the curriculum. Na kile kitu naweza sema onea ni ya kwamba that the fact that the moment that we step in high school, then you start teaching our kids that they evolved from monkeys, that's when the rain start beating on us.
Naam.
Wanafaa waelewe we are created in God's image and God likeness. And in God's image and God likeness, some of these things ni rahisi sana kutengeneza.
Naam.
So that has been always by thinking, if the government can come into those terms na waelewe ya kwamba wa change the curriculum, that's when we are going to start, tutakuwa at least tumejisaidia.
Na pengine una nia ya kuona kwamba unaelimisha wanafunzi wengine ambao kama ulivyosema wanahitaji kujua hivi vitu wakiwa wadogo.
Una nia ya kuweza kuelimisha wengine pengine kuweza kuunda vitu kama hivi na kufanya kazi pamoja?
Yeah, kama kuna namba yangu ya simu ndio hiyo iko hapo, just in case you are interested na kujua hii mambo ya kutengeneza caterpillars. It's not something that is very hard. Inaweza kufunza for free.
Naam.
For those who are interested online, of course itakuwa online. Naweza wafundisha wengine kutengeneza, sio hii caterpillar pengine. Kuna watu wengine pia, what I can say, kwa sababu mimi ni mwalimu, I'm not converging to one area pekee. Kuna mambo ingine, mfano kama kuna mtu atatengeneza nguo, kuna mwingine wa ukulima. Hizo talents ndo nafaa to grow kwanza.
Naam.
Yeah, so hiyo ndio kitu mimi naweza ku guide you into realizing your talent other than just making caterpillars.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo sasa hatua ya mbele ni gani tukimalizia malizia, pengine wito wako kwa serikali ungekuwa upi kando na kubadilisha mtaala, pengine serikali iingilie vipi katika kuwasaidia wananchi ambao wana akili kama hizi?
Ile tu naweza sema ni serikali i create a nice platform, yeah? Ya kukuwa na shows ya hizi vitu kuweza kuonesha vitu.
Kuweza kuonesha uvumbuzi.
Mnauma. Na ikisikika ya bila you be like Japan vile walifanya.
Naam.
I think there's a guy who inspire sana anaitwa Michio Honda.
Naam.
Mwenye atengeneza vitu zinaitwa Honda. Government ilimfund kwa sababu alianza kutengeneza magari na engines. He was a mechanic.
Naam.
Hakuwa na hizo ma PhD. I'm not saying that PhD ni mbaya, but just kama wewe uko sawa masomo, wewe soma. But I'm saying that kama unaweza tengeneza vitu kama hizi, the government now should come in and help you.
Aha.
Itusaidie. Tuache sana sana kuimport sana. Hiyo tusikuwe na haraka ya kuimport sana vitu. I'm not saying that Caterpillar should not sell their things and the Komatsus and the Sany whatever.
Tunde vitu vyetu hapa.
Mi nasema kwanza serikali invest in us.
Aha.
Wajaribu waangalie ni nini Wakenya wako nayo, then waanze kufikiria vile watatufund ama watatusaidia kutengeneza vitu kama hizi. Kuna watu wengi sana najua hii ni mwanzo. Kuna mwingine ataunda ndege. Kenya Airways Authority ama ni Kenya Airport Authority. Wache kuweka hizo sheria ngumu ati lazima sijui ipitishwe hii sijui nini. Tengeneze ya kwanza. Wacha mtu aanguke. I don't disagree. There's the ultimate price to pay. Wacha tusikuwe na sheria ngumu sana ati zinazuilia uvumbuzi wa vitu kama hizi, ati ukitengeneza kama itashikwa ufungiwe.
Naam. Aha.
Yeah, hiyo ndio naweza sema serikali ilegeze hizo sheria.
Naam.
Yeah.
Asante sana Bwana Samuel. Mtazamaji huyo hapo anaitwa Samuel Njagi kutoka kaunti ya Embu hapa akijaribu kuonesha kwamba ameweza kuvumbua hili tingatinga hapa linaitwa excavator. Anasema kwamba ana uwezo wa kufanya mengi zaidi wapo atapata uungwaji mkono na serikali na asasi husika. Basi hapo ndipo tunatamatishia taarifa zetu za jukwaa la KTN na siku ya leo.